Mimi naitwa Joshua Mwambande, ni afisa maadili kutoka Sekretarieti ya Maadili Kanda ya Kati Dodoma. Kwa nilichokiona kwa wanafunzi ambao wanahitimu masomo yao katika chuo cha mipango, lakini pia wanafunzi ambao ni wanachama wa klabu ya maadili hapa katika chuo cha mipango, kwa kweli kinatia matumaini sana. Kwanza wamekuwa wakijifunza na ni wepesi na wanatamani kujifunza kuhusu maadili muda wote. Wamekuwa wakitutembelea mara kwa mara ofisini, lakini pia nasi tumekuwa na mawasiliano nao ya mara kwa mara kwa ajili ya kujifunza na kufahamu kuhusu maadili, sio tu ya viongozi wa umma, lakini kwa ajili ya wao wenyewe. Kama mlivyoona hapa jinsi walivyoigiza, inaonyesha pia kuwa ni maono yao ya kuona wanayaishi maadili yale ambayo wanajifunza hapa. Lakini pia wameonyesha kabisa kuwa wako tayari huko wanakokwenda katika jamii na hata katika vyuo vingine watakaoendelea kusoma kuwa mabalozi ambao wanakijua kile ambacho wanakitetea. Kwa hiyo kimsingi, kwa yale yaliyotokea leo na yale ambayo tumeyaona, kwa kweli yanatia matumaini sana. Ufuatiliaji kwa hawa ambao ni wahitimu katika klabu za maadili, mpaka sasa hivi tunajaribu kuangalia uwezekano wa kuwa na mahusiano nao hata baada ya kumaliza masomo yao katika vyuo, katika shule za msingi, lakini pia katika sekondari. Kwa sababu tunaamini ya kuwa baada ya hapa wanaweza kawa mabalozi katika maeneo yao ya kazi au maeneo ambao watakuwa wanaishi. Kwa sasa mpango halisi wa kuwa upo tunaofuatilia bado haujawekwa, lakini ni moja kati ya mikakati ambayo iko mbeleni. Wito wangu kwa vijana ambao wamehitimu leo kwa kweli ni kuzingatia maadili, kufuata taratibu na kanuni za mahali pa kazi au katika jamii ambayo tunaishi. Kwa sababu ukiangalia jamii ambayo tuko nayo leo, yapo mabadiliko mengi sana, na hayo mabadiliko yanaathiri tamaduni zetu. Sasa maadili ambayo yapo katika jamii yetu, kwa upande wetu sasa tukisema maadili ya viongozi wa umma, ni masuala mtambuka ambayo yanakwenda mpaka kuathiri raia wa kawaida. Sasa kwa jamii ambayo tuko nayo sasa hivi na hawa vijana, kwa namna ambavyo wanajifunza kuhusu maadili, tunaamini watakuwa ni mabalozi wazuri katika utekelezaji wa majukumu kwa kuzingatia kanuni, taratibu na sheria ambazo zimewekwa, wakiwa wanafuata hii misingi, hasa tukiuangalia sana msingi wa uadilifu ambao ni msingi unaotakiwa kuuonyesha ukiwa katika umati wa watu, ukiwa hadharani na hata ukiwa umejificha uko peke yako. Kwa maana ya kuwa katika kujifunza ndiko ambako kuna kusaidia wewe utakapokwenda katika jamii, ukiyakumbuka yale uliyojifunza ukaenda kuyaishi, basi unaweza ukatengeneza hata watu wengine ambao wanakuangalia wewe wakajifunza na kuona sasa kumbe tunatakiwa kuishi namna hii. Labda wito mwingine ambao na utoa, hawa vijana ambao wamehitimu leo, wengi wao wanavutiwa sana na namna viongozi wa umma baadhi ambavyo wanatekeleza majukumu yao na maisha yao yalivyo. Kwa labda wito wangu ni kwa viongozi wa umma ambao wapo sasa hivi, ambao katika taasisi zetu, watambue kuwa vijana wetu ambao wako mashuleni wanawaangalia kwa ajili ya kujifunza, ili na wao sasa watakapokuja kupata madaraka ya namna hiyo waweze kuishi kwa kuzingatia sheria za nchi, kanuni na taratibu ambazo zipo, ili nao sasa wawe mifano kwa wale ambao watakuwa wanawaangalia. Kwa ofisi yetu ya kanda ya kati, labda kwa niaba ya katibu msaidizi ambaye ndio kiongozi wetu wa kanda ya kati, mpaka sasa hivi vilabu ambavyo tuko navyo katika shule kwa mkoa wa Dodoma.
Mpaka sasa hivi tuna klabu 107 ambazo zinapatikana katika vyuo vya elimu ya kati na elimu ya juu, lakini pia vinapatikana katika shule za sekondari, zingine zinapatikana katika shule za msingi. Halafu pia tuna klabu za maadili mkoani Singida ambazo zimefikia 36. Lakini wakati huo huo tayari tuna mkakati ambao unaendelea wa ofisi ya kanda ya kati, tunaendelea kufungua klabu katika shule za msingi, sekondari na vyuo katika jiji ambazo ziko chini ya halmashauri ya jiji la Dodoma. Na pia tuna mpango kabla ya mwaka huu haujaisha pia tuweze tuongeze idadi ya shule ya klabu katika shule ambazo ziko mkoani Singida. Kwa tayari tumeshaanza hili zoezi kama mlivyosikia kuwa tangu 2018 klabu ya maadili katika chuo cha mipango ndipo ilianzishwa. Kwa mwaka huu wa 2018 pia tulianzisha klabu katika shule nyingi tu, ambapo mpaka sasa hivi ndio tuna klabu 107 katika mkoa wa Dodoma, lakini tuna klabu 36 katika mkoa wa Singida.